Kuambia watu kwamba katika serikali hii tuchunge sana masuala ya ubaguzi. Masuala ya ubaguzi haya hayana nafasi katika, hakuna nafasi ya ubaguzi hapa. Lazima tuendelee na hivyo. Kwa kuwa kama tukibaguana kwa ukabila na masuala ya dini, kama leo tunazungumzia kwamba huyu si mtu wa wapi, huyu wa wapi, hatutafika hata kidogo, hata kidogo. Na tukiendeleza ubaguzi huu, waliozungumza ni mazito, na niachie hapo tu, na niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa kweli naomba nichukue fursa hii ya kuweza kuwapongeza watu wanachuo kwa kuweza kufika hapa. Naomba nichukue fursa hii kuweza kutambua wageni mbalimbali, lakini kabla ya hapo niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia afya njema. Ndugu zangu, nimshukuru mzee wangu pale, mzee Ndejembi, kama sijakosea, manake majina ya Kibantu mengine yanachanganya kweli. Na vile vile nimshukuru Mheshimiwa Makamu Mkuu wa Chuo pale, nimshukuru kijana wangu Bwana Makongoro. Jana waliniambia kwamba eti unaweza kumkatisha ukamwita Mako. Ndio majina ya kijana haya. Niweze kumshukuru na yeye vile vile. Ndugu zangu, nilipochaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kubwa zaidi ilikuwa nataka watu waishi kwa kujitegemea. Leo hii tumeweza kupata hotuba fupi, pengine watu wangeweza kujifunza jinsi gani. Na mimi nashukuru katika kikao hiki kidogo mmeweza kuminimize budget. Badala ya kuweza kutumia labda vyoda humu ndani, kutumia makeki mbalimbali, umeweza kujinunulia Kilimanjaro yenu. Jipigeni makofi tafadhali. Na huo ndio ujamaa tunaohitaji sisi. Ujamaa sio mtoke hapa wengine mkabeba mavitu ya watu, mkaenda mbele kwa mbele huko, mkaitana shopping, mkafanya ya kwenu. Lakini kwa sababu ni watu wa kujielewa na mnaadhimisha siku ambayo ni ya amani kweli. Mheshimiwa Sande, nikushukuru kweli, japo hukutaka kuniita, nikasema akiwepo Makongoro Nyerere anatosha. Wanasema wahenga wanasema hivi, ukijaribu kukaa na waridi kidogo unaweza ukanukia. Sasa Makongoro Nyerere huyu aliweza kukaa na waridi karibu kweli. Sisi wengine ni watu wa kurashia rashia, pengine hata mkono wakati tunampa tulikuwa tukimpa kwa uoga kweli. Ndugu zangu, ni wakati wenu wanafunzi kujifunza. Kuna mwana filosofi mmoja anaitwa Roosevelt alishawahi kuzungumza neno moja ambalo linaitwa fear, fear. Hapo kwa watu wa tafsiri hapo kidogo limewachanganya, watasema uoga uoga. Hapana, ni kuogopa uoga, na ndilo jambo ambalo serikali yetu inataka hivyo. Ukila kitu cha watu ujifikirie hichi mnawakandamiza Watanzania wangapi. Baada ya kuzungumza hayo, niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Haya. Mheshimiwa mgeni aliko, mambo.
Nakumbuka katika wakati wangu mimi tukalizungumza hiyo issue nzima ya kuhamia Dodoma. Japo kuna wengine walizoza kweli kweli. Sasa mkuu wewe, mheshimiwa ameamua kuhamia Dodoma. Wewe mipango yako ilikuwaje? Sasa mnazoza. Hivi vyanzo hamvijui. The day elder is like a bad library. Yesu wasomi mmeelewa lini? Hawa wazee hawa huwa wana michango mikubwa sana. Wana michango mikubwa ambayo michango yao huwezi kufananisha popote pale ulimwenguni mzima. Wamarekani wanaamini kwamba fikra za watu hizi zinawasaidia katika kuleta huwa mtu wapi anakuwepo tu, anakuwa na exist. Sasa tusiseme kwamba mtu wapi labda anatokea Kibwengo, maana kule pwani watu waamini sana katika jitihada hizo. Bwana, kaya bado mdogo, uishi wewe sasa, subiri. Kama subiri. Alikuwa anaona mbali na mwisho wa siku tukawa tumeongoza taifa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo jamani, wanasema wahenga, unapoishia kujikuna pale usiongeze. Kuna panapojifikia na ndipo tunapotakiwa kuishi kwa namna hiyo. Shukuru sana vijana wangu waliotoa mada wengi hapa, mzee profesa, maprofesa, kijana wangu Godwin na wengine wengi tu. Niseme sasa, Makongoro upo? Nimefarijika sana, umeniongezea vitu pale bila mwenye kujua, sio lolote naweza nikajua nikaelewa. Makofi mengi jana.